He knew you first and he tested you. Kabla Mungu akupande alikujua na akakujaribu. Aha, hii yenye nimezungumzia ni chini yake ya tatu inasema I can't fail my God in his field. Never. Siwezi mshusha Mungu katika kiwanja chake, hapana. Mimi Timothy nimekataa. Kata kata. Anything that I know that is evil, I will never eat. Never. Anything that I know can bring death spiritually, I will never eat. Never. I've said I will never. I'll never. Anything that brings knowledge. Knowledge ni maarifa yenye inaonekana kwa watu wa dunia, wanasema kwamba pasi hapo umegonga, pasi hapo umeshasema, pasi hapo umetoboa, yaani unajua pasi umeshaachilia. Hiyo ujinga siwezi fanya. Anything that brings a knowledge that can bring people where I am and celebrate me, I cannot let people celebrate Christ. That's the fruit from the tree of knowledge. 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 I'm talking about knowledge. Maarifa of good and of evil. I will never. Aha, tatu chini yake inasema hivi, naomba nitawachia hapa. Kuna nyingine zinaendelea, lakini naomba niachie kwa hii. Tatu chini yake inasema I must be mature upstairs. I must be mature upstairs. Watu wengi ni watoto. Watu wengi ni watoto upstairs, lakini kwa miili ni watu wazima. Ukitaka kupigana vita vya kwenda level nyingine, lazima upstairs ukuwe mtu mzima. Mwili uonekane mtoto, lakini upstairs mtu akikuangalia anakuona mtu mzima. Mtu anakuangalia mpaka anashindwa kukuelewa. Yaani upstairs ukuwe smart. Lakini lazima nikomae kiakili. Kama unaandika Kiswahili, lazima nikomae kiakili. Kiingereza ndio niliweka kwamba you must be mature upstairs. Lazima ukomae kiakili. Yaani kimwili onekana kwamba mtu ambaye ni mtoto, lakini mtu akakupa microphone ama mtu akakusimamisha mbele ya watu na akakupa wazo la kuzungumza, unazungumza mpaka mtu anajiuliza huyu ako kwa high school, what are you telling me? I thought ya kwamba yani mwili wake unaonekana mtoto, lakini mambo yenye anazungumza ni mambo ambayo imekomaa. Biblia inasema katika Luka, na Yesu akakuwa katika kimo na katika hekima. Kimo na katika hekima. Hekima ni upstairs. Kimo ni katika mwili. So Yesu alipoanza kukomaa, alikomaa kimwili na upstairs pia pakaonyesha ukomavu. Na ndio maana alienda katika hekalu akawa anauliza wazee, makuhani maswali na wanamjibu na wanajibishana, wanaongea pale mpaka maandiko yanasema wakamshangaa. Huyu ni mtoto wa Yusufu, lakini mambo anaongea ni mambo ya ajabu. Nipe Wakorintho wa kwanza 14:20. Wakorintho wa kwanza 14:20. I must grow upstairs. Upstairs. Yaani mtu akiniona nikitembea anajua mimi ni mtoto, lakini upstairs nikianza kufungua bakuli langu, kuanza kuzungumza, maneno yanatoka ndani ya bakuli langu, akisikiza na kuiangalia anajua huyu mtu amekuwa na Yesu. Huyu mtu si kama kawaida, amekuwa na Yesu. Haya, Biblia inasema hivi. Paulo anasema hivi, dear brothers and sisters, don't be childish in your understanding of these things. Be innocent as babies when it comes to evil. Umenipata vizuri? Umenipata vizuri? Paulo anasema, dear brothers and sisters, don't be childish in your understanding of these things. Be innocent as babies when it comes to evil, but be mature and wise in understanding matters of this kind. Yaani inapofika kwa mambo mabaya, inapofika kwa vitu vibaya, be babies, kuwa watoto. Lakini when it comes to the matters of the kingdom, the things that are serious, be mature. Things that are being concerned with the kingdom of God, things that are being concerned with the word of God, come up to the upstairs, iwe smart. But when it comes to the evil and sin, kwa mtu wa kawaida, evil and sin kwa mtoto. But ikikuja kwa the matters of kingdom, When you stand, manifest the kingdom, manifest the things of God, show what you're supposed to show them, teach them what you're supposed to teach them. Like, stand as a believer. Is approved whom God is using. Don't bring childish the things of God. For the things of the world and the things that are evil, be babies, be innocent like babies. Na mtu akiuliza anajua mimi sijui. Behave like a baby. Sijui, sitaki, sifanyi, siendi. But when it comes to matters of the kingdom of God, be mature upstairs. I'm supposed to do things that I have sense. Vitu vyenye nataka nifanye, vitu vyenye viko na sense, vitu vyenye viko na mwelekeo, vitu vyenye vinaonyesha kwa kutoka na kwenda, vitu vyenye vinaonyesha kitu chenye nafanya kinafaa. Sihitaji kuishi kama vile watu wanavyoishi. Amen. Sihitaji kukaa kama vile watu wanavyokaa. Fight for your growth. Close up your Bible. Want to pray two prayers. Then I'll be done because of the time. Weke vizuri. Want to pray. You want to pray. Wewe ni mbegu mahali penye umepandwa. Na kama mbegu mahali penye umepandwa, you need to understand. Kama mbegu mahali penye umepandwa, you need to understand that vita vitakuwa rahisi hivyo. Give me Matthew 10:16. Matthew 10:16 kwa ukuta. Nataka tuombe ombi na hilo jambo la kwanza, fight for your growth. Pigana ili ya kwamba ukaweze kusonga. Na kupigana ili ukaweze kusonga, nataka ujue kwamba Matthew chapter number 10 verse number 16, Jesus said, this is the statement. Hii ni maneno ambayo Yesu Kristo mwenyewe alisema. Na maneno haya huwa yananitisha sana. Na Yesu mwenyewe alisema, akasema kwamba look, inakaa kama watu hao walikuwa wamesubaa kidogo. Watu walikuwa hawataki kujishughulisha na mambo. Watu walikuwa wamesafiri kimawazo. Kama kuna mahali naweza kuwa na ubiri, naona mtu anatoka tu kwa church, mwili unabaki lakini yeye anatoka. Namwambia wewe, rejea hapa. Sasa hapa Yesu akasema look, tazama kuna kitu hapa, tazama. Na akamwambia kwamba tazama, na watuma nje kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Na watuma nje kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sasa mimi nikajiuliza swali moja. Kama Yesu alijua kwamba kule nje kuna mbwa mwitu na akajua kwamba sisi tunanuka kama kondoo, nyama yetu ni mzuri ya kuliwa na mbwa mwitu, mbona anatutuma? Hiyo ni maswali yenye mimi nilijiuliza. Najua wewe ujiuliza, wewe unasoma tu na inakuwa kawaida. Lakini sasa mimi msomaji anaitwa Timothy, nikajiuliza, Yesu Bwana anatuweka kwa majaribu hapa. Ndio maandiko yanasema Mungu hajaribu watu, lakini Yesu hapo umetuweka kwa majaribu kidogo. Mbona wewe unajua kwamba harufu yetu ikitoka hivi, mbweha zikinusa harufu yetu ikiwa huko zinaanza kutafuta. Nataka nikwambie kwamba kama wewe ni mwombezi na kama wewe ni mtoto wa Mungu na kama wewe umeokoka na kuna kitu ndani mwako, nataka nikwambie, upende usipende, harufu yako inavuta mbweha.
Amen.
Uombe usiombe, ukatae usikatae, nataka nikwambie tangu siku ile uliyomkubali Kristo Yesu na ukasema, Yesu njoo ndani ya maisha yangu nitembee na wewe, nataka niishi na wewe, nataka nifanane nawe. Baba, nataka nifanane nawe. Baba. Tangu hiyo siku harufu yako ilianza kwenda kutafuta mbweha.
Amen.
Mbweha ikiwa na njaa inaponua mapua kunusa, wewe ndio unatokeanga.
Amen.
Wanapotaka wachawi kujua kama uchawi wao una nguvu, wakitaka kujua experiment ya uchawi wenye wamevumbua mpya kama una nguvu, wananusa mtu ambaye ana power ya Mungu.
Amen.
Sasa wewe ndio unatokea. Yesu akasema mambo haya, tazama na watuma nje kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Alafu akasema kwamba muwe wajanja kama watoto wa nyoka. Muwe wajanja kama watoto wa nyoka na muwe wapole kama njiwa.
Amen.
Nizungumza wapole kwanza, nilikuja wajanja, halafu ndio natwanga maombi. Muwe wapole, mimi nimekuja mpole kwanza, nakuja kwa mjanja baadaye. Muwe wapole kama njiwa. Njiwa haichokozangi.
Amen.
Njiwa haichokozangi. Na alikuwa anajaribu kusema hivi, njiwa haichokozangi, lakini hakuna siku njiwa zinakosa kukuwepo. Njiwa ziko kutoka siku za Noa. Njiwa ndio ilitumwa nje after kutumwa kunguru ikaenda ikapotea. Njiwa ndio ilitumwa ikarudisha habari. Na ni mpole.
Amen.
Na kutoka siku za Nuhu mpaka leo njiwa haijawahi ifutwa, ingali iko. Kwa nini? Kwa sababu ya upole.
Amen.
Mwache kiherehere.
Amen.
Amen.
Mwache kimbelembele.
Amen.
Tembea pole pole kama mzee Kobe sungura. Mwimbaji huyu alijua sungura kuna siku imeshawahi jaribu kutembea kama mzee Kobe. Mwe pole kama njiwa. Njiwa ni mnyama mwenye anaonekana kwamba hawezi kufanya kitu na anaonekana kwamba yeye ukimwangalia mpole tu ametulia pale, lakini upstairs ako mbele.
Amen.
Ndio maana Noa alipomtuma kunguru mwenye kimbelembele, kunguru alipoenda akapata mizoga za watu, hakurudi, akapata ngamia zilikufa, nyama zimefanya tu hivi. Kunguru hakurejea. Lakini njiwa alipotoka kaenda, alizipata zote zile, lakini akarejea.
Amen.
Yaani Yesu alikuwa anajaribu kusema hivi ya kwamba muwe watu wenye mnaweza enda mahali popote, kuwe na vitu ambavyo vinavutia watu, vitu ambavyo vinafanya watu wanaanguka, vitu vinafanya watu wanawacha wokovu, vitu vinafanya watu wanajichanganya. Muwe watu ambao mnaweza enda pale lakini mnatoka salama.
Amen.
Na ni wewe mwenyewe ndio toboe kwa kizazi hiki, amekutuma yeye. Sasa nirudi katika ujanja. Akasema muwe wajanja kama watoto wa nyoka. Mbona Yesu akasema muwe wajanja kama watoto wa nyoka? Alisema muwe wajanja kama watoto wa nyoka. Genesis chapter number 3 verse number 1. Biblia inasema nyoka alikuwa ni mnyama mwerevu kuliko wanyama wote. Kumaanisha nyoka hakuwa anatembea kwa tumbo, nyoka alikuwa na miguu, alikuwa ni mnyama. Ndio maana anaitwa mnyama.
Amen.
Soma maandiko yako vizuri. Kila wanyama wako na miguu, nyoka alikuwa ni mnyama. Ndio maana Mungu wakati anaachilia laana kwa nyoka, anasema kwa tumbo lako utaenda, akatoa miguu.
Amen.
Lakini nyoka, maandiko yanasema Genesis chapter number 3:1, alikuwa ni mnyama.
Amen.
Maanisha alikuwa na miguu.
Amen.
Lakini Biblia inasema alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. So ukitaka kusurvive katika kizazi ambacho tuko ndani, lazima upstairs iwe juu.
Amen.
Lazima ujue vile unatembea. Lazima ujue vile unajipanga. Lazima ujue vile unatembea. Lazima ujue vile unakaa. Lazima ujue vile unajiconduct katikati ya watu. Lazima ujue kile unachosema wakati unaofaa na usiofaa. Sio mtu wa kuropokoropokwa.
Amen.
Wewe mtu ambaye unaishi kwa ujanja, ndiposa ukaweze kufaulu.
Amen.
Na mmoja ujanja huu ni kusimama na kupangua kila kitu ambacho kimeundwa kinyume chako, kila silaha ambayo imeundwa kinyume chako, kila neno ambalo limetamkwa kinyume chako, kila mambo yenye imewekwa kinyume chako. Lazima uwe mjanja wa kuelewa ya kwamba kila siku inaokuja imebeba mambo, kila siku naiona imebeba mambo. Nipe Matthew chapter number 6 verse number 33. Matthew chapter number 6 verse number 33 and then verses number 34. Sana sana 34. Give me 34. Give me 34. I want to pray. Give me verse number 34. I want to pray. Give me verse number 34. I want to pray. If your Bible has, so the Bible says, so don't worry about tomorrow, for tomorrow will bring its Own worries. Today's trouble is enough for today. Lift up your hand and declare, my Father, my Father.
My Father, my
Lift up your hand and declare with a loud voice, my Father, my Father.
My Father, my Father.
By fire, by thunder. Kila mateso, kila matatizo yenye imezaliwa na siku ya leo, yenye imezaliwa na siku ya leo, ambao